Hakuna sehemu maji yaliitwa ahadi ya Baba. Roho ndo anaitwa nini? Ahadi ya Baba, ubatizo wa Roho. Angalia 24:49. Tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Ahadi ya Baba aka kuvikwa uwezo utokao juu. Kwa nini wasitoke Yerusalemu? Kwa sababu ahadi kipengele cha pili hakijatimia, ambayo ni nini? Ubatizo wa Roho. Toba lietalo ondoleo la dhambi. Haina maana kila mtu aliyeondolewa dhambi amepokea ubatizo wa Roho, kwa maana ya kilichotokea ni Matendo ya Mitume. Kwa kama Yesu ni mbatizaji, kulingana na maelekezo ya Yohana, alianza kubatiza wanafunzi wake lini? Kwenye Matendo ya Mitume nini? 2. Kwa sababu ndicho alichokuwa anakisubiri wakiomba, ambao walipouliza, je, huu ndio wakati utakaorejeshea Israeli ufalme? Asemaje? Lakini mtapokea nguvu. Kwa kuna nguvu kwenye ubatizo wa Roho. Hakuna mtu mwenye akili yake atakataa ubatizo wa Roho, kwa sababu ndani yake asemaje? Bali mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasemaje? Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Sehemu ya kwanza wanafunzi walikuwa kwenye shahidi ni Matendo ya Mitume 2, ambao walishuhudia habari za Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, wakaokoka watu 3,000. Ina nguvu. Yeah. Kwa ubatizo wa Roho ndio inayokufanya mwamini aanze kutembea katika asili yake. Siku ya kwanza watu walipopokea ubatizo wa Roho kwenye Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4, ilitokea nini? Alisimama mtu mmoja aitwa Petro akahubiri. Kwa mara ya kwanza wakaokoka watu 3,000. Kuna nguvu hapo. Ndio maana anasema lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa nini? Mashahidi wangu. Kwa hiyo kama mtu hana matokeo kwenye huduma, angalia kama anajaa Roho. Na Paulo mwenyewe anasemaje? Aombewe. Waamini wanapoomba katika Roho Mtakatifu wanaachilia nini? Ujasiri na usemi. Kwenye Efeso 6:18 hadi 20. Ili nipate ujasiri kuinena inipasavyo kunena. Lakini ameambiaje? Mkisali kila wakati katika Roho. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio uliotoka kwenye Matendo ya Mitume. Lugha ilianza kubadilika pale, wakasemaje? Wote, mstari wa 4, wakajazwa Roho Mtakatifu. Sema wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siku ile ya kwanza ulipowekewa mikono ukaanza kunena kwa lugha, siku hiyo ndio ulipokea nini? Ubatizo wa Roho Mtakatifu.